Guys, welcome to Cloud 9 Podcast. I'm Janet Muthoni. I'm your host, your one and only host. This is Cloud 9 Podcast and this is our first episode at Cloud 9 Podcast pale kwa Janet wa Muthoni Media. I want first of all to thank all of you guys because for taking this chance and subscribing to my YouTube channel. Each one of you, thank you so so much for subscribing to my YouTube channel until hapa tumefika. I don't take it for granted and I know we are going far by the grace of God. So today we have an amazing guest inside the building and we'll be talking about a very interesting topic yenye wase wengi hawaongeleleangi sana because inakanga ni kama it's just ina haichukuliangwi serious like some other things. So today we are handling a very interesting topic, and that is the struggles that men usually pass through, and they pass them in silence. And when they try to open it up, society imeweka ile kitu ya you have to be a man, you have to man up, you don't have to, when you speak utaonekana if you're weak. So that is the topic that you are going to handle today. And nawambianga guys, here at Cloud9 Podcast, we usually talk about many things: friendship, growth, mental health, a lot of things. And by the end of it, it will build an impact in your life. So I would like to invite our guest, Francis. He will be introducing himself to us, tujue yeye ni nani and more about him. Welcome guys, this is Cloud9 Podcast. Karibu sana Francis.
Asante sana.
Yes,
I'm Francis Maina, also known as Se. I'm a former supervisor of Mama Care Recovery Center. That was a government rehabilitation. And currently I'm working as the personal assistant of the MCA in Theta Ward. And asante sana kwa kunialika hapa.
karibu sana.
Yes.
I'm so grateful Francis kwa kukuja because he's a person who schedule yake inakuanga at sometimes iko tight. So the moment that nilipata your chance, I decided to use it wisely, and thank you so much Francis for coming to this Cloud9 Podcast.
Asante, asante.
So Francis, tukianzia, because this topic is something that people wanaichukulianga ya kawaida, because ukiangalia in this society, men and women, women are so much what wamekuwa wakiwa mstari ya kwanza, unlike men.
They are so empowered.
Yes, they are, thank you, that's the word, they are so empowered.
Yes.
And so according to you Francis, where are men in today's society?
First, let me say that somebody say somewhere that a weak man or a weak man, weak men, weak nation, weak family, weak churches, right?
Yeah.
Because man is the head of everything.
True.
Na sasa the thing is, as you said, girl child is so empowered such that hata wakumuoa hakuna because men waliwekwa kando sana.
True. True.
People assumes they don't have feelings. It's like men they don't exist. Na unapata kwa hiyo shughuli men wakajiingisha hadi kwa drugs nini. Mwanaume alikuwa ameumbwa akiwa mtu authoritative, and the moment umemnyang'anya hiyo authority, umemnyang'anya ile manhood.
Wow.
So this is a very important topic, and vile tuliempower girl child, hatungeacha boy child nyuma. So if I get your question right, men are dying slowly slowly, na si kukufa ile physically, but emotionally, mentally, men hawako.
True.
Yeah.
And okay, unajua swali yangu inakuanga, as in they are passing through a lot of things.
Yeah, let me tell you, even right now tukikwaruzana hapa tuende police station, police station, wewe ndio utasikizwa.
True. Ni ukweli, eh.
So we need to change the whole narrative.
Yeah.
And this is, I think, hii kitu ilikuja kimchezo mchezo, let us empower girl child, let sijui oh, sijui oh, kapita parliament, sijui let us do this, let us do this. Tukasahau kupanda pamoja.
Yeah,
So tukapandisha girl child, tukasahau kupandisha boy child.
Boy child, true.
Na let me tell you, mtu yoyote ako na kijana, huu kijana ako hatarini sana. Hakuna mtu husikiza mwanaume.
Kwa nini?
And hadi watu wameona solution ni pombe. That's why utapata club hadi wazee, mwanaume, mtu yote mwanaume, utapata weekend gari zimepakiwa, club imejaa, because they think that is solution, that is where they can be heard.
True.
And you know men don't talk. They don't share their problem. Mimi nikikuja ni share problem yangu, utaniona nikiwa weak sana, heshima inashuka.
Inashuka. Aha.
So tunakufa na zile shida zetu.
Mashida, Yeah.
And unapata mtu hata mentally hayuko poa because alikaa na vitu kwa roho, akakaa na vitu kwa, kama saa hii nikilia mtaniambia niache umama, si ndio?
True. Ni ukweli.
So nikikwambia shida zangu, heshima zinashuka.
True.
So where am I supposed to go? And kila mtu ana expect ukuwe lion kwa hiyo family.
Yes, you have to be strong.
You have to be strong. And that is where we go wrong. Mwanaume ni mtu ataitishwa hadi supper kwa wale wameoa akiwa kwa kitanda ya hosi. Nobody understand
Ni ukweli. Yeah.
the man.
True.
So that is the main problem. And I think mafunzo kama haya, I had some women wakianza kucome up kutetea wanaume. Let me tell you, if I empower you and leave a boy child behind, who will marry you?
True.
You know, that is the question we need to ask ourselves.
Wow.
And that's why hata huku nje you will come to realize kuna separation kubwa sana. Si ati wanaume si responsible. They are down, uko up. So standard hazifit. So si responsibility. Mahali uko si kuafford because you are so empowered. Tukienda interview ya job, kuna hata kama niko na papers,
Yeah.
wewe kuna possibility utapata hiyo job mbele yangu, sio?
True. Ni ukweli.
So I think we need to change the whole narrative, the whole script, the whole content about how we handle this situation. And we need to be very sensitive on it. We need to be very serious, even in schools, in churches, everywhere, every institution, we need to be talking about this issue.
True. Umetaja shule, nikakumbuka like in tukiwa Raima primary schools, you could find that girls wanaletewa sanitary towels, books. Like you could find that boy child, yeah, maybe apewe tu kalamu or something. Like they are not cared like the girl child.
Yeah.
So you find that the hii kitu inawa nini, inafanya nini, inawafanya waone like they are not supposed to be.
And even at home, ukiangalia migawo ya makazi, the boy child alikuwa anapewa ile kazi ngumu kabisa.
Yeah. Yeah, true.
As in hakuna mtu anacare. Boy child anaweza ruhusiwa achelewe hata nje saa ile anataka ingie.
Ni ukweli.
Ule mtu anaangaliwa sana ni girl child.
Ni msichana. Ni ukweli.
Ukikuja kwa hiyo mambo umeongea kuhusu sanitary towels, I could see some of us were going to school without innerwears. But girl child ameletewa panty, ameletewa hizo stuffs, sanitary hizo ameletewa.
Yes. Towels, yeah.
Girl child akikuja number one, ukumbuke mi enzi zetu tukiwa primo mara mob, vijana ndio walikuwa wanaongoza.
Ni ukweli.
Lakini girl child akikuja tu ile anaongoza, hiyo time ni ile kulikuwa na number one, number two, siku hizi hakuna. Ile zawadi atapewa. Lakini boy child ilikuwa normal, ameongoza, ni kawaida. Mpigieni makofi, you know, those things. Mpigieni makofi, hizo vitu.
Yeah.
But unapata girl child zawadi ameletewa, even graduations. Angalia hata mahali mnasoma na nini kwa graduation ya boy child na girl child.
Very different.
Very different.
So the girl child ako so empowered to an extent boy child hawezi mfikia, and that is the problem.
Mm. True. Mm. True.
As we are talking about problem, we also need to talk about solution, right?
Mm-hmm. Yeah.
And first mimi, hey, and I think hiyo nitaiongea nikimalizia, but I think even parents wamefail kubalance the love towards their children.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ukienda nyumbani unapata kamama, unapata kijana tu ako pale.
Na si hata kijana kuna kababa.
Ukipata mtu wa kababa ni ule mtoto ako peke yake, ako ndiye tu peke yake.
Mm-hmm.
But most of the parents, I'm not saying all of them, most of the parents wamefail ku balance.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Also they have failed to talk to their children,
Mm-hmm.
and the father figure towards a boy is lacking,
Mm-hmm.
kwa sababu unapata hakuna ule father present.
True.
Na unajua ule mtu anafaa kufunza mwanaume ni baba.
Mm. Mm.
Also that is another issue.
Mm-hmm.
Ule mtu anafaa kufunza msichana ni mama.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anakufunza hii vyombo zinaoshangwa hivi, ukikula unaondoa
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
such things.
Yeah.
Now when it comes to a boy child, hakuna mtu ako na shughuli na nani na yeye.
Mm.
So unapata hakuna ile balancing. Nao sasa tuingia kwa shule, ametoka pale home, hakuna mtu alimshughulikia, amekam sasa hapa ni mtu mzima, ameingia shule.
Mm. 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 Mm.
And you know you cannot correct an adult.
True.
You cannot, as in not to correct, wacha nisitumie hiyo word, huwezi badilisha
Mm.
mtu mzima, sio?
It's already too late.
Yeah.
Yeah. Mm.
So unapata akiingia shule, yeye anafanya vitu zake, na ile self esteem iko chini.
Mm. Mm.
So yeye unless apatane maboys wenzake, na pia hawawezi share. Unaweza pata sisi ni mabeshte, tuko vijana kama 10, na kila mtu ako na problem yake.
Mm.
Tunakuja hapa tunacheka, kila mtu anaenda home, hakuna mtu ameshare hiyo problem, because mimi ukiniambia ndaona kaa wewe ni weak.
No, true. Eh. Mm. True.
So self esteem iko down.
Eh. Mm. I love the way we are unpacking these things. And tukiongea kuhusu how can the society create that, not even the society, even friends, even family, how can we create that safe place for men to open up to their issues?
As I said earlier, we need to start from
Yeah.
our homes,
Mm.
tukipanda to these institutions, church, mosque, schools, hizo vitu.
Mm. Mm.
We need to start empowering a boy child back, empowering a boy child again.
Mm-hmm.
We need to give a boy child his position.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By doing that, then in future tutakuwa na a nation, a strong nation, a very strong nation. Yeah. So we need to start from home, because we must start from somewhere. Na hapo ni home. Then tukipandanga, tukipandanga. And as I said, responsibilities. Because pia unajua we keep on saying that we need to be the leaders.
Mm-hmm.
And you know you cannot be a leader just by the name.
Mm. Mm-hmm. True.
You need to, yeah, you cannot even actions.
Even actions. Mm-hmm.
Those are responsibilities I'm talking about.
Mm. Yeah.
Hizo ndizo vitu zitakuonyesha you are a leader.
Mm-hmm.
And so we need to start from somewhere, from our homes, to the institution.
Mm-hmm.
Tukipandanga, even mambo za kazi na nini na nini, unaona wasichana they are given more chances kwa hizi job za hizi job, white job kwa hizo, yes, but unapata mwanaume ni zile mijengo, kazi mzito mzito, unaona.
Mm-hmm. Mm-hmm. Collar jobs. Mm. Mm.
So I wish we can do something.
Okay.
Yeah.
And something coming to relationship. I was watching a video and walikuwa wana separate. They were parting ways with the lady, and kijana alikuwa analia, ana insist, "Please stay. Without you I'm nothing." And the lady was like, "Just niache, niache. Hakuna kitu unaniprovidea, you're not doing like any other men." And the man is trying, yani kutry nayo ana try, but the lady is like, "Mbona usiwe kama wanaume wale wengine? Kazi yangu ni kwenda na Uber, I'm not driving my own car, nini nini, and then you're just here telling me to survive, everything will get well." As in, do men have feelings when it comes to these things?
First thing, you cannot give what you don't have, right?
Yeah.
What you can afford, whether ni pikipiki, that is what you have. That is what you can afford. Unaelewa?
You cannot give what you cannot afford.
So you cannot give what you don't have, right?
What you don't have. Yeah.
And saying this, you cannot compare us. Unaelewa? Huwezi kuja uone mi na drive na huyu a drive, your chali a drive, and then uanze kumcompare na mimi. Haujui mahali mimi nimetoka na mahali nimefika. And do you know those hurting words, they are killing us slowly by slowly.
Even in marriages.
Yes. And ladies assumes that we don't have feelings.
That's true.
We do have feelings. Ni ile tu we don't react, and maybe our facial expression is the same. Tuna meza hiyo, tunanyamaza, hakuna mahali pa kuitolea, but we do have feelings. How can you compare me ninunue gari na ndio ninatafuta hata chakula ya kukula, I'm struggling and you don't know what I'm going through just because I'm providing ndio nifikishe hiyo food hapo. You don't know how I'm suffering. You don't know nimepita wapi na wapi na wapi ndio nifikishe hiyo food.
True.
And you are talking about gari. Now, should I be prioritizing rent ama gari ama chakula? Which is which? You yourself, what are you bringing on the table? And you find some of these ladies hadi, and I'm sorry to say, anataka wewe hizo hizo mnunulie gari sijui na nini, others are driving, yeye drive sawa, but hata baba yake mzazi hana hata baiskeli.
Siku hizi.
Now how do you expect mimi?
Yeah.
Ni sawa, ni mambo ya Mungu naweza pata na ni sawa, lakini pia think before uongee zile words zina hurt, think pia mahali umetoka. If baba yako angeweza kukununulia gari, then ungekaa huko. So let us come together and build our home. Unaona, wakati una encouragewa na a lady ukiwa mwanaume, una doing better, and you will find wakati una encouragewa, you will find, because women are good managers. Sisi tunajua kutafuta. Women are good managers. So wakati una encouragewa na a lady, una do better. Wakati kwako kuna peace, hata unaingianga home six,
Ni ukweli.
that feeling. So ukiona watu wanakaa nje mpaka saa 7, saa 8 usiku, peace hakuna, and they don't have somewhere to share, they don't have anybody to share. So they just unapata they are killing themselves slowly by slowly, mentally, emotionally. Mtu wako tu, lakini hata tukiongea, hata kwa kanisa hajashika kenye imehubiriwa, ako tu. Have you ever seen people sleeping kwa kanisa? Because that is the I think ukifikiria sana, ama the way I think, hapo ndio mahali peaceful sana pa kulala, akona peace hapo.
So atakaa alale, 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 anajua ako mahali pazuri. Huyo mtu Saturday akakwambia masaibu alipitia hakupata usingizi.
Mm-hmm.
So men are dying just because people think they don't have feelings.
True.
That is the problem. Yeah.
So it's all about the feelings.
Yes, it's all about the feelings.
Okay, na as sasa, how can you identify a man who has so many things going through on his head? Because umesema react, you don't do anything.
Lack of concentration is one of them.
Mm-hmm.
You will see someone not concentrating hata kwa job ako. Wengine unapata mtu hakuwa analewa, sasa amelewa sana. Mtu anakosana kosana na watu ovyo ovyo. Hizo ni signs za mtu ako na mawazo. Somebody who is pressed. You see.
Mm-hmm.
So, and high temper. Unaona mtu ako tu na high temper. Lakini anaficha ficha.
Mm-hmm.
Ama mtu anaji isolate kwa sababu hataki kukosana na watu. Anafikiria mnajua kenye ana go through,
Okay.
lakini hamsaidii.
Mm-hmm.
So hataki kukosana na mtu, anaji isolate.
Mm-hmm.
So hizo ndizo signs za mtu ambaye ana go through.
Mm-hmm. Na si sasa hiyo kufikiria, you're thinking that tunajua kitu unapitia and yet we don't know. Si sasa hiyo ndo inafanya sasa ukae, inafanya men wakae ni kama okay, hawanisaidii.
Yes, because let me tell you, before you speak the hard words towards me, you should know nimetoka wapi. Now nimeshinda kazi, nimepambana, tumekosana na boss, tumefanya, tumefanya, nimecome home, hutaki kujua kwenye nimetoka. Now that is where I think ungefaa kunisaidia, because before anything else, ungefaa kwanza kunielewa mood zangu ziko aje nini, ndio uniulize swali zenye unataka kuniuliza. So hizo ndizo issues.
Okay.
Yeah.
Na naonanga when watu wanapata mashida za kosa kuelewana kifamilia, I hear most of the men wakisema, if you want to address me, wait for me to cool down, enda huko, usikuje kunipigia kelele, because at that particular time he can just react and do something silly, and then afterward atakuwa, guy, what have I done?
Yeah. Kwa sababu home should be a little heaven on earth, right?
Mm-hmm.
Sasa nimetoka mashida zangu, mashida zangu, mashida zangu, ndio wewe umekuja kelele. Do you know, even being, tuseme aje, kukosa. Do you know even kukosa inafanyaga pressure ipande?
Mm-hmm.
Mi nimeng'ang'ana kutafuta pesa, nimeng'ang'ana kutafuta pesa. Sasa wewe ndio unacome in a very rude way kuniambia mambo ya school fees and sijui rent, sijui nini, sijui nini. So unapata mtu ameongea venye hakuwa anafaa kuongea. So waiting someone to cool, I think that is one of solutions zenye zita avoid the reactions mbaya mbaya za watu ambao wanapendana. Yeah.
But sisi as ladies tunataka we solve that issue sahi sahi.
That's because you have been idle. You have no pressure. You uko na a lot of energy. Umeshinda home ama job yako ya kupress. Una get? Alafu unajua as much as we work together, mimi na wewe,
Mm.
wewe hauko under pressure because wewe pesa yako ni yako.
Unaget? Mimi nafanya bill hii, bill hii, bill hii, and I'm talking about responsible men.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Sitoki kuhusu, siongei kuhusu kila mtu because I understand also kuna wanaume wanapewa chakula, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm talking about responsible men, mtu amejaribu na mtu anajaribu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unapata yeye hana hiyo energy yenye uko nayo, hamwezi match energy.
Mm-hmm. Mm-hmm.
We yako iko juu sana because hauko pressed. Naelewa?
Mm.
That's why you want us to solve problem hapo na hapo. Sasa we hebu imagine mimi nimeshinda home, wewe umetoka kazi, and we have something to sort, we have an issue to solve, na mimi na sikungoji upumzike, siongoji cool down, nataka tuisolve hapo na hapo.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tutawezana?
Hapana.
Because energy yangu iko juu,
Mm.
wewe umechoka. So I think understanding,
Mm-hmm.
even if we solve this issue tomorrow, issue ni nini? Shida itakuwa gani?
Yeah, true.
So understanding pia inaleta na drama mingi sana zinafanya mambo zinaharibika, na hizi drama zina affect both of us.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Do you know even the empowerment we are talking about, it's not just this a boy child issue, ina affect hadi a girl child.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm-hmm.
Hizi vitu zote ziko na effect zake.
Mm.
So how I wish we can balance things, how I wish, because inatu affect both of us, both gender.
Mm-hmm.
Yeah.
And speaking of money in marriages and even relationship, do you think a relationship should supposed to be 50-50?
I don't think so.
Mm-hmm.
Personally, I don't think so. Me personally, I believe a man should be a provider. A man should be provider of the home. A man should be head of the family. Yako ni tusaidiane. Even it's biblical. Kama kuna mshahara yako
Mm-hmm.
ni wewe kutaka. So mimi sidhani inafaa kuwa 50-50 according to me.
Mm.
According to me. But sasa kama uko na mtu mzuri, si mna share, mnapangana vile mtafanya.
Mm.
But hufai kuwa ukiwa mwanaume ati umeweka ati saa yote umeweka macho yako kwa mshahara ya your wife ama your girlfriend. Hapana. Mwanaume anafaa kuwa ndiye ana provide.
Mm-hmm.
Yes. A lady should maybe help.
Okay.
Yes.
What if in these situations where you find that a lady is earning more than the man?
Now this one depends on how you guys, your relationship.
Mm-hmm.
And also it depends on wewe wakati ulikuwa una earn more, ulikuwa una provide kama a man. Now this is about agreement. Alafu kuna watu wanakaa tu wanasikizana. Do you know kuna lady akiearn more hawezi kaa kwa hiyo boma?
Mm-hmm.
Hawezi ambiwa, hawezi humble, hawezi. Kuna watu wako hivyo. So it depends on even the you know how you grow up, vitu kama hizo. Yeah.
And the society, do you think the society may create more awareness on men mental health awareness?
I don't think so.
Mm-hmm.
I don't think so. You know, hata uangalie sana, men wanaongojwa wachizi ndio wapelekwe rehab. Kwa hii ka stage ndio wapelekwe mental hospital.
Mm-hmm.
Kwa hii ka stage ya stress mpaka kufika kuchizi. Unajua kuna ka process.
A process. Mm.
Hakuna mtu anaingilianga kwa hii process
True.
mpaka aharibike. But a lady apatikane hayuko poa, anakunywa nini nini nini, ashahamishwa, ashapelekwa home.
True.
Unaget?
Mm.
Mwanaume hapana. Nilikuwa poa, nimeanza kulewa nini nini nini.
Mm-hmm.
Before nyinyi mnichukue mjue ni nini, mnangoja mpaka nifike mahali nishakuwa addict.
Mm-hmm. True.
Sasa hapo ndio mnataka ati kunisaidia.
Mm.
So me I think issue inahusu mental health, mwanaume hajaangaliwa.
Mm-hmm.
Wanangoja afike mwisho ndio sasa waanze kumshughulikia.
Okay.
Yes.
And about mental health, As in, okay, men, how can they express themselves? Like okay, umetuambia that somebody who cannot judge, somebody who cannot kukuonyesha that you're weak or something. So, okay, who can men express what they are passing through to? Wanaweza express kwa nani?
And how I wish wanaweza kuwa na mahali pa kuexpress, because most of the men, watu wenye wanawasikizanga ni their mothers. Up to now, mimi sahii nikapata ile shida na nimewahi ona mtu anapata, alikuwa anafanya kazi vizuri, anapata accident, and I will give you a story of one person. Alipata accident akakuwa na shida ya spine. Mtu alikuwa anaprovidea kwao, kupata hiyo shida ya spine ikasemekana hawezi pona tena, so atakaa kwa wheelchair. Wife akapotea, alirudi kuvalishangwa hizo diapers na mama yake.
Wow.
So most of the men, watu wenye huwasikiza ni mama zao. But pia hapo pamekuja shida.
Yeah.
It depends on uko na nini. Do you know wanaume wako na shida kubwa sana mpaka kwao kama una kakitu uko betrayed.
True. Mm-hmm. Mm.
Hata kama wewe ndiye first born na last born ndiye ako na kitu, tukifanya zile gathering za home,
Mm. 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 Yeah.
ule last born vile atasema ndivyo tutasikia na ndivyo tutafollow.
Ndivyo tutafanya. Mm.
So we have a very big problem.
Looking for your dream home? Your search ends here. Introducing these stunning 3-bedroom all en suite executive bungalows now available for just 8.5 million Kenyan shillings. Located in a secure gated community in Ruiru Wakairo, just 2.3 kilometers from Thika Superhighway. These beautiful homes offer the perfect blend of comfort, convenience, and modern living. Enjoy spacious 40 by 60 plots, ample parking, and the peace of mind that comes with ready freehold title deeds. Whether you're looking for a place to call home or a smart investment opportunity, this is your chance to own a quality home in one of the Ruiru's fast-growing neighborhoods. Book your free site today and take the first step toward owning your dream home. Don't wait, your new home is waiting for you. So, ladies and gentlemen, as we can see how things are going through. As in this topic, we are learning a lot of things. And for us to solve this issue, our guest Francis ametuambia we must go there back to the drawing board, back to the parenting. Hapo ndio mambo itaanza, and you can't heal what you can't reveal. So to the men listening, you have to reveal for you to heal. As we continue with this podcast, by the way, I want to inform you something about a very good investment that is Canaan Bridge Homes. At Canaan Bridge Home, what do they offer? They offer 3-bedroom all en suite executive bungalows for just 8.5 million Kenyan shillings. Najua unaweza ona ikiwa pesa mingi, lakini the moment you reach there at Canaan Bridge Home, if you're looking for a home or a place where you can invest, Canaan Bridge Home got you covered. They have a gated community. It is a gated community, a prime location, only just 2.3 kilometers from Thika Superhighway, Ruiru, Wakairo, and spacious plots measuring 40 by 60. And also it has a very ample parking for 2-car parking and ready freehold title deeds. That is Canaan Bridge Home. They got you covered. So if you're looking for somewhere you can call a home, or maybe a place whereby you can invest in, you can visit them at their social media handles. That is TikTok, Canaan Bridge Home, YouTube, wako YouTube, Canaan Bridge Home, and even Instagram, everywhere, Canaan Bridge Home. And even if you want to call them, their number is 0728382814. I repeat again, is 0728382814. And Canaan Bridge Home Akihivi, you will see your 8.5 million Kenya shillings sia kutupiliwa mbali. As we continue with our podcast, back to our guest Francis.
How can you encourage a young man and a man who is out there facing these struggles with just a word of encouragement to them?
I think first niseme never lose hope, no matter what, no matter the situation you are in. Mi sisemangi vitu ni problem, nasemanga ni situations, because today you are mteremko, kesho uko mlima, and the life is not a destination, life is journey. So mimi naweza sema never lose hope, keep moving. There is no room for giving up, and find somebody that you can share, you can be sharing with your issues. Zile unasikia ni gumu sana, tafuta mtu, because sharing, at least unazitoa kwa, unatoka kwa mind. Wacha kupile vitu kwa roho, ziko na effect kubwa sana, utapata umefanya damage kubwa sana. Na usiwahi jichukia, no matter what you are going through, usiwahi jichukia. Hii life, nirudie tena, life ni journey, si destination. Hii life utapata milima, utapata mabonde, lakini hakuna room ya kugive up. There is no room for giving up. Alafu una give up alafu. So we need to keep moving na ile speed utaweza. Compete with time. Don't compare yourself with anybody. And then make sure that you always pray, you always pray, na ufanye vitu zako bila kucompare. As in, hii kucompare kwanza iko na issues mingi sana, iko na problem mingi sana, iko na effect mingi sana. So don't compare yourself with anybody else. Pelekana na time yako, na hakuna tena, nirudie, hakuna mambo ya kugive up. Hakuna room ya kugive up. And also I can say, mtu yeyote akikutafuta anataka kukusikiza, anataka kukuongelesha, manze msikize, msikize. Wacha tukuwe na ethics, ati I can die with your secret. Naelewa? I can die with your secret. Tukuwe na ethics na tukuwe watu wa kugive solutions. That is all I can say.
Wow. Thank you so much, Francis, for coming and for everything.
Asante.
I know if there is a young man, a man listening to this, I know kuna kitu itachange kwa life yake because it's something that has a lot of impact.
Sure. Yeah.
If mtu anaweza ishika na ishike vizuri.
Sure.
Thank you so much for that.
Na niwaambie, drugs na pombe si solution.
True.
Utalewa na kesho utapata problem yako pale pale uliacha. So let us face these challenges. Tusipotelee challenges. Let us face these challenges, na tukisema ni kutokea to the other side of the tunnel, tutakuwa tutaona light.
Wow.
Sawa.
Yes.
So mimi naweza sema nimefurahia pia kuwa hapa.
Thank you.
I believe hata kama nita change soul moja by whatever, ama hii show ita change soul hata kama ni moja, at least tutakuwa tumefanya kitu ya maana.
Yeah.
Yeah.
Na najua kuna mtu wako hapo maybe atawatch hii video and atakuwa zile za okay, I need to maybe to see Francis physically, nichukue simu nimwongeleshe, anisaidie. So how can we reach you?
Through maybe call and unaweza Social media handles.
Your social handles.
Mimi naitwa Francis Maina kwa Facebook, Instagram Francis Se, Se ni TSWH, TikTok Francis Se. Namba yangu ya simu 0714 832 500.
Wow.
0714 832 500.
Thank you so much. To our audience, pombe na drugs is not the solution to solve easy problems. Tupambane nazo. And something else, no giving up. And something most important our guest ameshare na sisi, comparing yourself. Don't compare yourself with anyone. Go at your own pace. In this life, challenges lazima zitakuwa, ups and downs lazima zitakuwa. Don't compare yourself with anyone. Just move on with your own pace. And to the men, speak up. If there is something that is bothering you, Just feel free to speak up, and not just speaking up to any person. Look for someone you can trust. Look for someone unaweza ona, if I share with this person what I'm passing through, my secret is safe and what I'm sharing is safe. Si kushare tu with anyone. And you, maybe it's you as a lady, maybe it's you as a wife, your girlfriend, your sister or something. When that man comes to you and he wants to share something with you, please give him the shoulder to lean on, because they are passing through a lot, and of how the society maker, when they share what they are passing through, wanasema that they are weak, that they need to man up. No, when someone comes and has something to share with you, please just give them a shoulder to lean on, and please don't be judgmental. Even hata heri ukose hata kumpe advice, but giving just a listening ear to that person is very important. Thank you so much. This has been Cloud9 Podcast. I thank you so much, all of you, for subscribing to my YouTube channel. Na kama bado huja subscribe to my YouTube channel, make sure you subscribe to my YouTube channel and also like and leave a comment. Very, very important for you ndo usimiss. We'll be having more podcasts on more shows on this and more podcasts on this on Janet Wamuthoni Media. Thank you so much. God bless.